Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Unajua leo ni Jumapili ya mwisho katika mwaka huu wa 2024 na watakia mwaka wa 2025 uwe mwaka wa mafanikio, na tunapozidi kuendelea kufanya uchanganuzi katika mtandao wetu wa Omokenya TV ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu sana ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kisiasa, kisha baadaye kabla nitamatishe nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sijui ni nini inaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Enzi za kale ama nyakati zilizopita, wakati marais walikuwa wanatembea sehemu mbalimbali humu nchini, hata kuwe kanisani, hata kuwe hafla ya mikutano mbalimbali, heshima ilikuwa inadumu. Lakini sasa hivi kile ambacho tunaendelea kukishuhudia ni tofauti ikilinganishwa na kile ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwa marais katika nyakati zilizopita. Sielewi kama ni siasa zimebadilika. Kwa sababu gani nasema hivyo? Rais William Ruto aliweza kushuhudia hii leo Jumapili katika kaunti ile ya Bomet alipohudhuria ibada ya kanisa katika kanisa lile la AIC Konoini katika kaunti ya Bomet. Aliweza kushuhudia aibu ya makelele na kutanda hapa na pale. Nitakueleza kwa undani ni kipi ambacho kiliweza kuendelea, lakini kabla nikufahamishe hayo yote, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akawaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwenye nyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude kiko hapo chini, naomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na ukumbuke kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Usisahau please kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Sasa Rais William Ruto alikuwa na viongozi mbalimbali alipohudhuria ibada kanisani katika kanisa la AIC Konoini Bomet. Sasa baada ya ibada, vile kawaida ilivyo, Rais Ruto akajitokeza ili kuzungumza na wananchi wa kaunti ile ya Bomet. Ikafika wakati alipoanza kuwatambua viongozi wale ambao alikuwa nao, wakati alimtambua gavana wa kaunti hiyo Hilary Barchok, umati wa watu ulikataa, kelele zikaanza hapa na pale, aibu ikajaa mbele ya Rais William Ruto. Ikabidi gavana Hilary alipojaribu kutuliza umati wa watu ulikataa, wakimwambia hakuna, haiwezekani, hapa na pale, makelele yakajaa, Rais Ruto akishuhudia. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini makelele yalikuwa yanaibuliwa na wananchi katika kaunti ile ya Bomet wakati gavana wao alipotambuliwa ili akaweze kuwasalimia wananchi wakakataa? Kelele ama makelele haya yanamaanisha nini? Na ni rais aliweza kumtambua ili azungumze na wananchi. Point number one. Penye tumefika sasa hivi katika taifa letu la Kenya, kunaonekana kwamba Kenyans are tired with leaders of empty promises. Najaribu kusema nini? Kufikia sasa hivi Vile kunaenda, Wakenya wamechoka na viongozi ambao hawana nafasi ya kuleta maendeleo kwao. Haiwezekani gavana kupigiwa makelele, aibu kutanda mbele ya rais na ni yeye aliweza kumtambua. Hii inamaanisha kuna siri fiche ambayo wananchi hawa wanaikemea kwa kiongozi wao ambaye anaitwa Gavana Hillary. Na hii si mara ya kwanza gavana huyu kupigiwa makelele. Ikumbuke kwamba mapema mwaka huu mwezi wa 3 Rais Ruto aliweza kumkaribisha tena gavana huyu ili asalimie wananchi ama wakazi wa kaunti ya Bomet. Wakapiga makelele, ikabidi rais azungumze kwa hasira, akasema kwamba nyinyi ndio mnachagua, mnaenda mnawachagua viongozi wenu wakiwa wawakilishi wodi, wabunge, magavana, maseneta, na sasa sitakubali tabia yenu ambayo mko nayo ya makelele kwa mikutano yangu. Akazungumza kwa hasira ya juu. Lakini wananchi ikifika wakati wanakukataa na kupiga makelele ni ishara tosha kwamba umewatosha haswa kwa kufanya maendeleo. Aibu gani hii kwa Rais William Ruto kwa kutambua kiongozi ambaye aliandamana naye kuelekea kanisani AIC, kisha baadaye walipoanza kuhutubia wananchi baada ya ibada makelele yakaanza kujaa, kumaanisha ya kwamba viongozi wanastahili kubadilisha mienendo yao haswa na kuleta maendeleo, kwa sababu walipochaguliwa, kabla ya kuchaguliwa walikuwa wanatoa ahadi hapa na pale kwamba wataleta maendeleo. Point number 2. It shows how leaders who are close to head of state are doing nothing kwa ground. Inamaanisha kuna baadhi ya viongozi ambao wako karibu na rais lakini hawafanyi chochote. Na imefika wakati wananchi wameanza kujipigania wao wenyewe. Unajua, enzi za kale wakati makelele yalikuwa yanapigwa mbele ya rais, hatua fulani ilikuwa inachukuliwa. Lakini sasa hivi tuko na katiba ambayo iliweza kupitishwa na Wakenya mwaka 2010 na kuna kipengele cha 33 ambacho kinazungumzia uhuru wa kujieleza. Sasa wananchi wamefika wakati wanajieleza tu kile ambacho wanataka na kile ambacho wanadai kufanyiwa kama wananchi, kwa sababu sheria ama katiba inawakava kwa kile ambacho wanastahili kufanyiwa. Ikiwa ni maendeleo wanaitisha. Unajua, imefika wakati lugha ambayo viongozi huelewa sasa hivi ni kuambiwa peupe wazi, hiki na hiki kinastahili kufanywa, lakini msipofanya tutakuwa tunafanya hili na hili. Ndio maana wananchi wa kaunti ya Bomet wakaona rais ndiyo yuko, lakini tutamwaibisha huyu gavana ambaye ni kiongozi ambaye ameandamana naye, maana hafanyi chochote. Ikumbukwe kuwa mwezi wa 8 kulikuwa na nia ya kumtoa mamlakani gavana huyu, lakini wakaanza mchakato wa kuwaondoa mawaziri wote. Ikabidi gavana naye achukue hatua kabla ya mawaziri kuondolewa na wawakilishi wodi katika bunge lile la Bomet. Gavana akaamua kuwasimamisha kazi mawaziri watatu ili kutuliza joto la kisiasa, kumaanisha mambo vile yako katika ground. Na unajua Bomet ni kaunti ambayo ni inapatikana katika sehemu ya Rift Valley ambapo Rais William Ruto ako na ufuasi mkubwa haswa wa kisiasa. Imefika wakati viongozi wanastahili kurudi nyuma kwa meza na kufanya uchanganuzi na kuangalia ni kipi ambacho wanastahili kurekebisha kabla ya mambo kuendelea kuzama zaidi. Maana Ikifika 2027 things will be totally different kwa ground. Siasa ya Kenya imebadilika. Ikiwa ulichaguliwa na ufanye chochote, huchukui hatua ya kuonyesha upendo kwa kufanya maendeleo, wewe shoka inakusubiri ikupeleke nyumbani kupitia uchaguzi ambao utafanywa mwaka 2027. Niulize swali kabla nitamatishe. Je, ni hatua nzuri ambayo inaendelea kuchukuliwa na Wakenya kuwapiga msasa viongozi na kuwaibisha mbele ya rais vile tumeshuhudia hii leo? Utatupigia ama utatuandikia kwa comment section, tuchapie hiyo comment, tutakuwa tunaipitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Naomba tu kwenye unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kumbuka kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.